Mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na UNCLE SHAMTE.
Anakula maisha.
UNCLE SHAMTE bwana ameona asikae kimya baada ya Diamond kuwa ameshusha mzigo wa Rolls Royce siku ya jana, na tumeona watu wengi sana wameweza kuzungumzia hilo swala, na sisi tuko hapa bwana kukupatia kitu gani ameweza kukisema UNCLE SHAMTE.
Okay.
Zanzibar Trader anasema na furaha sana kuona umechagua rangi ambayo tulikubaliana.
Yeah, sure. Kwa manake rangi ambayo ile mnaiona hiyo, ushauri kutoka kwa Zari the Boss Lady. Kwa Zari amechangia kuleta hiyo ndinga.
Wana watu wanasema kwamba Zari ukisema hivyo Hamisa na yeye akasema nini ambacho alichangia itakuwaje? Kwa sababu huwezi ukajua, labda Hamisa naye alisema nataka bwana gari ya mlio huu ya muungurumo huu.
Hiyo inaunguruma hivi.
Yaani nimecheki hiyo comment
Tanasha nenda akasema na yeye fanya hiki na hiki kwenye hiyo gari.
Unaona bwana.
Okay.
Sasa UNCLE SHAMTE bwana, baada ya kuona hivyo, UNCLE SHAMTE ni moja kati ya watu ambao wanapata sana matusi na kuonekana kama wanakula kwa mtelezo.
Kabisa.
Yaani wanakula kwa mseleleko.
Hana kazi.
Hana kazi, hana nini,
Lakini yule ni ukiangalia biography yake pale kwenye bio kaandika yeye ni mjenzi wa maswimming, yeye ni fundi wa nini nini, unajua vile vitu vizuri vizuri. Watu ambao wanataka kutengenezwa mabustani pale kwako, wanataka kutengenezwa nini nini, yani kuweka mapambo fulani pale ndani kwako kwenye nyumba yako. Vitu yani ile unataka papendeze. UNCLE SHAMTE ndo anahusika kwa mambo hayo.
Okay.
Lakini sasa wanamuonaga ni mshikaji fulani ambaye hana kazi. Yupo Mtu wa bata, mtu ambaye hajishughulishi na kitu chochote.
Fulani wa bata.
Mwamba anafanya kazi.
Sasa UNCLE SHAMTE bwana ameweza kuandika huu ujumbe kwamba yani amekuja kwenye account ya Instagram ya Diamond baada ya Diamond kuwa amepost video akiwa juu ya ile gari na nini, unajua zile amevimba pale. Alafu UNCLE SHAMTE akaja akasema kwamba not anasema halipatikani popote
hilo gari,
halipatikani popote nchini isipokuwa nyumbani kwetu tu.
Shamte. Kwao. Kwao ni wapi? Si Morogoro? Kwao, yani nyumbani kwao au kwa Diamond?
Alikuwa anatakiwa aseme nyumbani kwangu tu.
Tena kwake na
nyumbani kwetu si manake na nini?
Ni kwao alikotokea yeye. Yaani anasema nyumbani kwetu tu, ambapo maana yake ni kwao na UNCLE SHAMTE kule kwa kina babu zake.
Kwani unataka kusemaje? Au na nyie au na wewe pia ni ndo wale wale ambao mnamtukanaga mzee wa watu?
Angesema hivi, jamani mnaomba mkumbuke hili gari halipatikani sehemu yoyote isipokuwa tu kwa Nasibu, kwa kijana wangu. Umeona hapo? Lakini kwetu maana yake ni kwa Morogoro. Kwa babu zake huko, kwa babake nini. Sema kwa Diamond bana. Nakurekebisha tu kidogo, ni makosa tu, typing error tunasema hizo. Amekosea tu kidogo, ameteleza.
Anasema halipatikani sehemu yoyote nchini isipokuwa nyumbani kwetu tu. Rolls Royce, hongera sana Nasibu.
Nasibu Junior. Na Nasibu Abduli. Mzee Abduli, sasa hivi nakwambia, Diamond kanunua gari la bilioni 1.5. Unasemaje mzee? Hongera sana kwake kwanza kwa sababu ni kawaida, ni hatua nzuri sana.
Umeshamfanya na interview?
Hamna bado. Nasema lazima tutamfuata. Labda amekupa chochote labda. Unajua Tanzania tulivyo, tunapenda kuchonganisha. Kwa sababu ile gari la thamani kubwa sana, bilioni 1 point amekupa kwa sababu mzee anamshtua.
Je, wewe
labda umepata chochote, labda amekupata shilingi ngapi? Unajua watu wanapenda kuchonganisha, mzee la umie akaambiwa bilioni 1.5 ananunua gari wakati ni nyumba nyingi sana za kibongobongo. Ukichukua nyumba, usijenge nyumba, nijenge nyumba za milioni mia mia. Nataka nikajenge nyumba za milioni mia mia mikoani kule, bonge ya nyumba nyingi sana. Bilioni 1.5. Hela nyingi sana hizo, ni hatari. Ni hatari sana. Usiombe.
Kwa maana yake anaenda pale kumchonganisha.
Kuchonganisha mzee. Unajua ile thamani ya ile gari ile mzee, unaweza kujenga nyumba za milioni 100, nyumba kama 15, si 15? Ya, 15. Nyumba kama 15 za milioni mia mia. Sema, Piga ukaanza kuangalia nyumba yangu ile iligharimu labda milioni 9. Sema mama yangu. Sasa hapo kumbe
kwa mzee vipi wewe Diamond anakupa chochote?
Hajakupa chochote. Mzee anazidi kumtia sumu.
Waandishi wa habari wala.
Mzee hujapewa chochote labda hata ile maji hata Kwa sababu kama kijana wako kabisa kununua gari la pesa kama ile, maana yake tunajua na kwako maisha ni burudani. Kumbe mzee anaanza kulalamika hapa, anaongezewa chuki.
Huyu hapa sasa kwamba UNCLE SHAMTE hongereni sana jamani, alafu akaweka emoji za kulia.
Huyo analia nini sasa?
Maumivu.
Analia nini?
Nimeona kuna mtu anasema kwamba da, yaani mimi najaribu kupambana nafanya kazi kwa bidii lakini mbona sipigi hatua? Lakini washikaji wengine wanapambana, wanapiga hatua. Huenda kuna kitu hiyo kazi unayoifanya inakuwa sio yani sio kwamba unajua kuna kazi ukafanya kumbe wewe sio hujaandikwa kufanya hiyo kazi. Unafanya hiyo kazi utoboi, unapambana lakini utoboi. Badilisha kazi ya kufanya sasa uone, je, nimejaribu kubadilisha kazi hii. Usipotoboa tena basi angalia sasa unafanyaje, kuwa hata mtumishi wa Mungu, kwa sababu bwana Mungu amekwambia wewe kazi yako, wewe talanta yako wewe ni kuwa mtumishi wangu, lakini unang'ang'ana tu na kazi zingine ambazo sio.
Unajua nilikuwa namsikiliza mtu mmoja hivi wa mawaidha. Mtu fulani hivi, wale wazee wakubwa wale.
Okay.
Unajua mimi nawasikilizaga sana. Wanasema kwamba duniani ukishazaliwa ni kama vile chupa. Umeweka chupa 500 ya maji ndogo, umeweka chupa 1000 ndogo tena kidogo, unaweka tena chupa tena kubwa kidogo, yani inakuwa inapishana pishana.
Yep.
So wanasema kwamba kila mmoja anapambana kujaza ile chupa yake.
Yep.
Kwa mwingine akijaa amejaza, yani yeye mwingine kimo chake ni chupa ile ya 500. Ikishajaa ikizidisha na mwagikia.
Yep. Yep.
Manake pesa kama wewe umepangiwa bwana, ile chupa tuseme ndo mtu kwamba wewe kiasi chako cha pesa kinatakiwa kisizidi milioni 5. Ikishazidi milioni 6 itapotea bila kujua. Lakini ukiwa na milioni 5 ina net.
Yeah.
Unaifanyia matumizi, unaifanyia nini, unaifanyia. Ikizidi tu imeenda.
Una nani?
Lakini mwingine anasema mwenye chupa ile kubwa kwamba yeye kiasi chake alichopangiwa ni kuanzia milioni 10, 15. Kwa akipata ile milioni 5 unakuta inajizalisha, inaongezeka, inajizalisha, inaongezeka,
Kuendelea. Kwa maana yake unataka kuniambia kwamba huyo mzee uliokuwa unamsikiliza,
kila binadamu ana fungu lake.
kwa maana yake kuna watu ambao tumepangia laki. Au tukipata laki mbili tunachanganyikiwa.
Ukipata laki na nusu yaani inaisha bila kujua.
Au si ndio unaweza kushangaa una vimbo unampiga hata mtu utakulipa kwa sababu ile pesa ulionayo, alafu unaenda kufungwa ile hela inaishia huko huko. Lakini
Unajiuliza mbona mimi nikipata laki, laki mbili nachanganyikiwaga, lakini kuna wengine wanapata milioni. Wewe ile laki imeshajaa ile chupa yako, ikizidisha inamwagika.
Na mimi hapo mimi mzee inabidi kwanza nimkatee kwanza. Anakatisha tamaa ili usiendelee kutafuta hela. Tafuta hela.
Anasema kwamba UNCLE Shamte kabisa, nyie tu ndo mna hiyo gari. Kwa sababu kwamba UNCLE Shamte kuona President hana, hongera sana. Najua Zari anakuja suni, watu watakufa na pressure.
Kama na rais yana.
System Zari bwana. Kwa hiyo anampongeza Diamond lakini Zari
Atakuja. Kwamba kuona hata mheshimiwa rais hana. Sasa rais atembelee magari ya vijana ya nini?
hata mheshimiwa rais hana.
Rais anatakiwa atembelee gari ya juu. Sasa kwa fupi yako rais anapita gari za hizo ni za vijana. Hizo ni za vijana wadogo wadogo.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.